Na waumini wa kanisa la CITAM Kisii wamepata fursa ya kipekee ya kuadhimisha miaka 5 tangu ilipoanzishwa. Mwanahabari wetu Dickens Luvanda alihudhuria sherehe hizo zilizoongozwa naye askofu mkuu wa kanisa la CITAM Calisto Odede mjini Kisii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Umbali huu ambao tumefika sio lingine ila ni Ebeneza. Sio usemi wangu huo, ila ni usemi wa waumini na uongozi wa kanisa hili la CITAM Kisii ambalo basi leo limeweza kuadhimisha na kufanya sherehe ya miaka 5 tangu lilipoanzishwa mwaka wa 2019. Leo uongozi wa kanisa hili ukiongozwa naye kasisi mkuu wa kanisa hili Joel To pamoja na askofu wa makanisa kuu la CITAM Askofu Calisto Odede wameongoza waumini katika kusherehekea na kufurahikia kwa kuja pamoja tu, hafla ambayo wamekuja watu wengi hasa waumini na wageni ambao wametoka katika makanisa tofauti tofauti ila kuja kusherehekea pamoja. Kwenye hafla hii mengi yamesemwa kuhusu imani na safari ya imani na Ukristo kwa ujumla, waumini wakitakiwa basi kushikilia Roho Mtakatifu kupitia nyoyo zao na kutenda mema ili basi baadaye waweze kuvuna matunda.
God has brought us this far, and we can rejoice with Kisii as we pray. I did hear what Reverend Isige was trying to do. He's trying to make a claim to this property. And we will ride on your faith. We will ride on your faith and trust that the Lord will help us as we go along, that should it be his will, that the church may be settled. I'm aware that the elders stepped on this land. They did not just step. They were so convinced that they prayed over this land yesterday. And we trust that the Lord will take care of us. Do not waste your problems and difficulties. Let them work out for you. Your problem could either make you a better person or a bitter person, depending on how you take them. If you allow them to drag you down, you will come out bitter. If you allow them to put you in a corner, you will come out bitter. But if you allow them to be a springboard towards where God wants you to rise, you will come out a better person that brings glory and honor to the living God.
Kwenye hafla hii, mpenzi mtazamaji, kumbuka kuwa taifa la omboleza kifo cha jenerali mkuu wa majeshi humu nchini Francis Ogolla ambaye aliaga dunia Alhamisi juma lililopita na basi anazikwa Jumapili ya leo kule Siaya. Katika hafla hii basi Askofu Odede ameweza basi kuomboleza pia na kutuma rambirambi zake rasmi kwa familia na taifa kwa ujumla, huku Wakristo wakitakiwa basi kuishi na nyoyo zilizo safi, maana hawajui muda na wakati wa kuondoka katika dunia hii, kama jinsi alivyoondoka Ogolla bila matarajio ya Wakenya ama bila matarajio yeyote yule. Basi Wakristo wametakiwa kuwa na nyoyo safi ili basi kuhakikisha kwamba siku yao ya mwisho ikitimia, basi hawana mengi ama maswali ya kujibu watakapofika mbele za hukumu.
Being in tune with what's happening in the nation at this particular point, the nation of Kenya is mourning and grieving because of the passing on of military officers, the chief of the Defense Forces, General Francis Ogolla, who is actually a friend and known to me and a dear brother in the Lord, together with other soldiers who passed on, and the funeral services today. We want to just express our condolences to the bereaved families. I have already sent condolences to the government officials who are in charge, and they have responded. And our condolences also to all the government officials, including the Commander-in-Chief of the Armed Forces, His Excellency, the President. May God's peace keep all of us in moments like this. But I mention this because I do believe, as we have seen, that the government has also set up investigative agencies to be able to determine the cause of that accident. May God prevail as the King of Kings, even in the midst of such a loss.
Kutoka katika kaunti ya Kisii, mpenzi mtazamaji wa Dira Hope TV, mie ni Dickens Luvanda.
Shukran sana Dickens Luvanda kutoka kaunti ya Kisii.